Maeneo ya Mairo Inya, kaunti ya Nyandarua. Ajenda za chama cha UDA zikajitokeza huku naibu wa rais Daktari William Ruto akiwapokea wanachama wapya waliogura chama cha Jubilee kwa chama hicho na walio wandani wa gavana Kimemia. Wakulima wa eneo hili wakiwa wakulima hodari wa viazi, naibu wa rais akawahakikishia kutia mikakati jema kuona serikali yake inawafaa wakulima pamoja na kuwapa vijana ajira.
Mimi nataka niwaambie, tutawawekea pesa kwa kilimo, kama ni ya viazi, kama ni ya maziwa, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, kwa sababu kilimo inabeba 70% ya wafanyabiashara wote. Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana.
Hajalimatia pia kuipa kauli mbiu yake ya bottom up economy umaarufu.
Dunia mzima watu wanasema hiyo model imefail kwa sababu wale wanangojea na huku chini haijawafikia. Mimi nasema kwenu, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, ama tuanze huku chini, wale wako juu hata na wao wangojee? Tuanze na chini safari hii, tuanze na chini na ajira yao, ndio tuende juu. Yaani tuanze hapa bottom, alafu tuende up, yaani bottom alafu up, yaani
Wandani wake wakamshabikia kwa kusema ndiye aliye na ajenda za
kazi, wataisaidiwa kujiajiri wao wenyewe. Tutawapatia kazi ya kufanya na wataweka pesa mfukoni chini ya huyu kijana tunayempenda.
Nyandarua waambie Kenya nzima kama sisi tunapigia ODM ama ni UDA. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nionyesheni kwa mkono.
Leo wapinzani wa naibu rais na ambao ni kinara wa ODM Raila Odinga amekita kambi mlimani wakijaribu kuwasuka wenyeji kuwaunga mkono. Quinton Musyoka, Undugu TV.